Dr. Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam muda mfupi kabla ya kuanza kutoa tuzo kwa wazalishaji bora nchini kwa mwaka 2015 na kuongeza kuwa ana imani kufutwa kodi na tozo zisizo na ulazima kutakuwa na tija kwa viwanda na watumiaji wa bidhaa.
Katika kushughulikia swala hili, serikali imeunda kamati ya kitaifa, yani Regulatory Reform Committee, ambayo inaangalia kwa kina mazingira ya kufanya biashara na kutoa mapendekezo kwa serikali. Kamati inafanya uchambuzi ili kubainisha sheria na tozo zisizo na za lazima na zinazojirudia rudia kwa lengo la kuzifuta au kuzipunguza.
Aidha, Dr. Magufuli amesema ni jambo ambalo halivumiliki kuendelea kuwepo kwa bidhaa zisizo na ubora nchini ambazo mbali ya kuzikosesha soko bidhaa za ndani pia kunakosesha Watanzania ajira zisingeingizwa nchini.
Kileta bidhaa nyingi za kutoka nje na wakati bidhaa hizo hizo zinatengenezwa katika nchi hiyo. Tuchukulie mfano, Mzee Reginald Mengi anatengeneza Coca-Cola, zinauzwa labda shilingi 1000 na kitu kwa chupa. Halafu ulete Coca-Cola zingine nyingi kutoka nje, na wale wanaoleta wawe wamekwepa ushuru, na zingine labda hata zime expire. Kwa vyovyote Coca-Cola za Reginald Mengi hazitanunuliwa. Watakunywa hivyo vitu ambavyo ni fake na watu wataumia, badala ya hivyo ambavyo vingeweza kutumika hapa hapa.
Naye waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amesema wizara yake itaendelea kuweka mazingira bora ya biashara na kuhimiza uanzishwaji wa viwanda vipya sambamba na kuvisimamia vyema vilivyopo ili kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania yenye viwanda.
Viwanda tutaongeza ajira kwa wananchi wa Tanzania. Viwanda itakuwa ni soko kwa malighafi zinazouzwa viwandani. Kwa hiyo watu kupitia viwanda watakuwa na uhakika wa kuuza, kwa hiyo watapata ajira. Hali hiyo itawaongezea kipato wananchi na uwezo wa kununua. Tunajenga sekta ya viwanda yenye uwezo wa kuzalisha bidhaa bora kwa soko la ndani na nje ya nchi. Tujitosheleze kwa bidhaa za viwango vya kimataifa, lakini tutengeneze bidhaa zenye ushindani tuweze kupata pesa za kigeni. Tunalenga kupitia sekta ya viwanda uzalishaji wetu uchochee ukuaji wa pato la taifa, na kupitia uchumi wa viwanda sekta isiyo rasmi itarasimishwa.
Katika utoaji wa tuzo hizo ambazo kampuni ya bia Tanzania TBL imeibuka mshindi wa jumla, baadhi ya washindi wamesema kutimiza matakwa ya wateja wao sambamba na uboreshaji wa huduma ni miongoni mwa mambo yaliyowafanya washinde.
Tumefanikiwa na kuwa washindi kwa sababu ni sisi katika utendaji wetu wa kazi tunafanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Tunajilinganisha na kampuni na viwanda vingine wanafanya kazi vizuri duniani, na kupitia njia hiyo tumeweza kufanikiwa na kuwa washindi bora. Lakini ushindi unatokana sana na watu wetu, wafanyakazi wa Tanzania Breweries wanafanya kazi kwa moyo mkubwa na kushiriki na kwa juhudi kubwa na pia kwa umakini na kwa weledi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hii ni matokeo tu ya kazi nzuri wafanyakazi wa Tanzania Breweries wanaoifanya.
Siri ya mafanikio ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma tunazozitoa kwa wakati na kwa muda unaotakiwa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.